Kwanza niwashukuru sana wenzetu wa wilaya ya Chunya kwa kusimamia miradi kikamilifu. Tumetembea, tumeona kwamba surgical wards zinaendelea vizuri na wodi ya kina mama pia ya upasuaji ipo. Kwa maana yake ni kwamba nimezungumza nao, nimemwambia tarehe 25 mwezi wa 5 basi majengo haya yanaweza kutumika haya ya upasuaji. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 5 basi akina mama wote ambao watakuwa na changamoto zozote zile za uzazi na akina baba basi wodi zitakuwa zimekamilika. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa hela nyingi sana kwa wilaya ya Chunya, zaidi ya 1.4 bilioni kwa awamu tofauti tofauti, na baadaye akaleta zaidi ya milioni 900 na akaleta za EMD zaidi ya milioni 300 ambayo EMD nayo imekamilika. Kwa hayo yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli wilaya ya Chunya wanaenda vizuri, wanafanya vizuri miradi yao na nimeishuhudia kwa macho, na nikiwa na kamati ya usalama ya mkoa na viongozi mbalimbali tumeshuhudia, tumeona kwamba kwa kweli kazi inaendelea. Na hizi wodi tumeambia tarehe 25 hizo zimeshaanza kufanya kazi. Lakini waombe wenzetu wa UNICEF kwamba hapa wanatusaidia ili jengo, basi wawahi nao watukamilishie haraka, kwa sababu tunaona wanaenda taratibu sana. Kwa hiyo hata kama tunapewa msaada, basi msaada huu ambatane na muda ili tuweze kukamilisha, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma hiyo, na kama linaendelea kuchelewa ili linaenda linasuasua, kwa kweli tutakuwa hatuwatendei haki sasa wananchi wenyewe, na msaada sasa utageuka kuwa shubiri, kitu ambacho sisi hatukitegemei hicho. Tunaomba tu watusaidie ili jengo likamilike haraka. Lakini jambo lingine, serikali ya Jalala iko kazini, tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais analeta pesa na miradi inakamilika. Tumeshuhudia kule maboma yanavyojengwa kwa spidi kubwa, huku ukamilishaji unaendelea kwa spidi kubwa. Maana yake ni kwamba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatujali wana Mbeya kwa kutupa miradi ya uhakika na fedha ambazo hazina maswali. Kipindi kingine unaweza kuletewa hela milioni 200, milioni 100, lakini mama anatia milioni bilioni bilioni. Yaani milioni milioni zile 1000 ndo bilioni 1. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaelewi, ambao hawana masikio mapana, kwamba milioni milioni zile ziwe 1000 na zile milioni zingine ziwe 400. Kwa hiyo bilioni 1.4. Alafu baadaye milioni milioni zile ziwe 900. Ziko milioni mia ngapi? 900. Kwa hiyo maana yake tunaelimisha hivyo ili wale wasiokuwa na masikio waweze kusikia, na wale wasioona basi tumeonyesha vifaa tiba vipo hapo, X-ray machine digital iko pale, inaweza kukuangalia kila sehemu ya mwili wako, hata ukiwa na tatizo kabisa ndani ya mwili wako basi tunaweza tukaona.